Hatimaye klabu ya Young Africans imempa mkono wa kwaheri kocha Miloud Hamdi aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Baada ya siku ya jana kocha huyo Hamdi Miloud kutangazwa kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Ismaily ya huko nchini Misri. Young Africans muda mchache uliopita kupitia katika ukurasa wao rasmi wa Instagram wameweza kuposti posta hii ambayo inasomeka "Thank you coach Miloud Hamdi", alafu hapa kwenye caption wameandika "Thank you coach". Hiyo ndiyo posti ambayo wameiposti klabu ya Young Africans kupitia katika ukurasa wao rasmi wa Instagram ili kumuaga kocha Miloud Hamdi. Inawezekana kocha Miloud ni moja ya makocha ambao wamekaa muda mfupi sana katika klabu ya Yanga na ameweza kuondoka na mafanikio makubwa katika kipindi kifupi alichoiongoza klabu ya Yanga akipokea kijiti cha bwana German Machine Sead Ramovic. Kocha Miloud ameweza kuiongoza Young Africans kwa kipindi kifupi sana, lakini ameweza kubeba mataji matatu. Ameweza kubeba kombe la Muungano akiwa na klabu ya Yanga, lakini pia ameweza kubeba taji la ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, lakini pia ameweza kubeba kombe la CRDB Federation Cup akiwa na klabu ya Yanga. Mataji matatu ndani ya kipindi kifupi sana ambacho ameiongoza klabu ya Young Africans. Huenda katika vitabu vya rekodi vya klabu ya Yanga ndiye kocha ambaye amekaa muda mfupi zaidi katika klabu hiyo na kuweza kubeba mataji mengi zaidi akiwa na klabu ya Young Africans. E bana, unahisi ulikuwa ni wakati sahihi kwa klabu ya Yanga kuachana na kocha Miloud Hamdi? Azam Football Club imekamilisha usajili wa aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan, kocha Florent Ibenge. Kocha Florent Ibenge anajiunga na klabu ya Azam akichukua mikoba ya kocha Rachid Taoussi aliyeongoza klabu ya Azam kwa takriban msimu mzima bila kombe lolote. Mwenyekiti wa klabu ya Al Hilal Omdurman Hisham Hassan Al Subat leo amekutana na kocha Florent Ibenge katika ofisi zake zilizopo huko Porto, Sudan kwa ajili ya kumwaga na kumtakia kila la heri kwenye maisha yake nje ya Al Hilal. Florent Ibenge anatarajiwa kutua nchini Tanzania siku ya Alhamisi ya Julai 3, 2025. Kisha siku ya Ijumaa anatarajiwa kujiunga na kikosi cha Azam Football Club tayari kwa kuanza pre-season. Kwa sajili ya kocha Ibenge, unaiona Azam Football Club ikimaliza nafasi ya ngapi katika ligi kuu ya Tanzania bara msimu ujao? Dondosha komenti yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Pamoja na kuwa ameisaidia Young Africans kubeba mataji matatu ligi kuu, CRDB Federation Cup na kombe la Muungano, lakini hiyo haijawa sababu kwa klabu ya Yanga kuendelea kumbakisha kocha Hamdi Miloud katika kikosi chao. Aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Bwana Hamdi Miloud amejiunga na klabu ya Ismaily ya huko nchini Misri kwa mkataba wa mwaka mmoja. Katika kipengele cha mkataba wa kocha huyo ndani ya klabu ya Ismaily, klabu hiyo imepanga kumlipa mara mbili ya mshahara aliokuwa akilipwa katika klabu ya Yanga. Hamdi Miloud ni raia wa nchi mbili, Algeria pamoja na Ufaransa, ambaye alizaliwa Juni 1 mwaka 1971. Amepita katika timu nyingi nyingi kweli kweli. Miloud ameshakuwa kocha katika mabara matatu tofauti, bara la Ulaya, Asia na Afrika. Miloud Hamdi ameshakuwa kocha mkuu wa timu 12 tangu aanze maisha yake ya ukocha. Alianza maisha yake ya ukocha mkuu mwaka 2006 katika klabu ya San Remo ya huko nchini Italia, ambapo alifundisha klabu hiyo toka mwaka 2006 mpaka mwaka 2008. Baadaye akajiunga na klabu ya Marseille Constal ya huko Ufaransa. Huko alikaa toka mwaka 2009 hadi 2013. Mwaka huo huo baada ya kutoka Ufaransa akajiunga na klabu ya Al Ettifaq ya huko Saudi Arabia. Huko alikaa toka mwaka 2013 hadi mwaka 2015. 2015 akarudi Afrika kwa mara ya kwanza kama kocha mkuu, akajiunga na klabu ya USM Alger ya huko nchini Algeria, ambapo alikaa msimu mmoja tu, msimu wa 2015 2016. Baada ya hapo akasogea katika nchi ya Morocco na kuwa kocha mkuu wa klabu ya RS Berkane. Alifundisha RS Berkane kwa msimu mmoja tu, msimu wa 2016 2017. 2018 akarudi kwa mara ya pili Algeria kwa wababe wa USM Alger, akakaa kwa msimu mmoja tena.
Baadaye akatimkia Kuwait kuifundisha Al Salmiya Sports Club. Akaifundisha timu hiyo kwa msimu mmoja, msimu wa 2021 2020. Baada ya Kuwait akarudi Algeria kwa mara ya tatu na kujiunga na klabu ya CS Constantine ambapo alikaa klabuni hapo kwa msimu mmoja tu, msimu wa 2020 2021. Akajiunga na klabu ya JS Kabylie pale katika nchi ya Algeria. Baada ya hapo akatimkia Uarabuni kujiunga na Al Khaldiya Sports Club ya Bahrain msimu 2023 2024. Disemba 30, 2024, Hamdi Miloud alijiunga na klabu ya Singida Black Stars ambapo alikaa klabuni hapo kwa mwezi mmoja na siku kadhaa kabla ya kujiunga na klabu ya Young Africans. Hamdi Miloud amewahi kubeba ubingwa wa ligi kuu ya Algeria msimu wa 2015 2016, lakini pia amewahi kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa Tanzania ameweza kubeba mataji matatu akiwa na klabu ya Young Africans. Kombe la kwanza akibeba kombe la Muungano, baadaye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League na baadaye CRDB Federation Cup. Huyu ndiye kocha mpya wa klabu ya Ismaily Sports Club ya huko nchini Misri, Bwana Hamdi Miloud. Una lipi la kusema juu ya sajili hii? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.